MKUTI TV, sauti yenye nguvu.
Mtazamaji wa Mkuti TV, upo usemi unaosema kwamba watu wengi unawachukia kwa sababu hujawasikiliza ipasavyo. Ungelikuwa hivyo, ungewahurumia wengi. Ndicho kitu ambacho kimetuleta hapa katika gereza la Isanga kuweza kushuhudia kile ambacho kimetolewa msaada wa mahitaji ya binadamu katika gereza hili la Isanga ambao umefanywa na kampuni ya Kana Complex and Company chini ya mkurugenzi Emmanuel Michael, ambaye ameweza kutoa baadhi ya vitu kama mifuko ya simenti, lakini pia vinywaji na vyakula ambavyo vinaonekana hapa. Hii ni Mkuti TV na mkuu wa gereza anazungumza.
Kwa majina naitwa Zefania Neligwa, kamishna msaidizi wa Jeshi la Magereza, ndiye mkuu wa Gereza Kuu la Isanga Dodoma. Kwa niaba ya Afande Kamishna Jenerali wa Magereza, Afande CGP Jeremia Katungu, kwa niaba ya mkuu wa magereza wa mkoa wa Dodoma, Afande George Wambura, kwa niaba ya maafisa na askari wa Gereza Kuu Isanga Dodoma, na kwa niaba ya wanafunzi wetu ambao ni wafungwa na mahabusu, napenda sana kuwashukuru wenzetu wa Kana VIP Lounge ambao pia mimi ni mwanachama pia. Namshukuru mkurugenzi na members wote kwa misaada hii muhimu ambao wameitoa kwa ajili ya wafungwa na mahabusu wa gereza hili. Kwa kweli tunashukuru sana pale walipotoa, Mwenyezi Mungu akapate kuparejesha hata mara mbili. Mahitaji ni mengi na ofisi yangu iko wazi, bado tuna uhitaji wa magodoro, tuna uhitaji wa dawa za kutumia binadamu, tunahitaji pia sapoti ya simenti, tuna ukarabati wa miundombinu yetu. Hivyo mtu yote ambaye anaguswa kufanya matendo haya ya kibinadamu tunamkaribisha sana.
Umetoka kumsikiliza mkuu wa gereza la Isanga lililopo hapa jijini Dodoma, na sasa tukamsikilize mkurugenzi wa Kana Complex and Company.
Kwa majina naitwa Emmanuel Michael Shoka, ni mkurugenzi wa Kana Complex and Company, lakini pia ni mmiliki wa Kana VIP Lounge. Tuko hapa leo Isanga gerezani kwa lengo kubwa moja la kuwatembelea na kuwasalimia, lakini pia kuwashika mkono wafungwa na mahabusu wa gereza hili. Of course sababu za kuja hapa na sababu za kuleta mchango wetu huu ni kwa sababu ya kutambua kwamba jamii iliyoko huku ina uhitaji wa vitu vingi kama ambavyo jamii zingine ambazo ziko raiani pia zina uhitaji. Kwa hiyo tukaamua katika kuadhimisha maadhimisho ya kutimiza mwaka mmoja wa Kana VIP Lounge, tukaamua kurudisha kwa jamii, lakini jamii tuliochagua kwa mwaka huu tulichagua wafungwa na ni wafungwa wa gereza la Isanga. Hivyo basi leo tumeweza kufikisha baadhi ya vitu hapa, lakini bado tunaendelea na huu mchakato wa kuendelea kuomba wadau mbalimbali na kuchangisha wadau mbalimbali ili pia tuendelee kusapoti kulingana na mahitaji ambayo tumeyasikia kwa afande mkuu wa gereza la Isanga hapa. Kwa leo tumeweza kupata kiasi cha vitu kadhaa kama vile mchele tumepata kilo 420, lakini pia tumepata sukari kilo 25, tumepata mafuta lita 30, tumepata sabuni kilograms kama 49 sabuni za unga, tumepata sabuni za miche, lakini pia tumepata unga kama kilogramu 50, tumepata vinywaji mbalimbali, soda katoni za kutosha tu kwa kiasi chetu ambacho tumeweza kuchangishana. Lakini pia haijakuwa mwisho kwamba tunaishia hapo, tunaendelea kwa sababu tumepata wito kutoka kwa wafungwa wenyewe. Kuna mahitaji mbalimbali ambayo pia wameomba special kwa ajili yao, kama karatasi kwa wale mahabusu ambao wanahitaji kuprinti document mbalimbali za kwenda mahakamani na wapi, lakini pia wino wa kuprinti na vitu kama kompyuta. Kwa hiyo tutaendelea kushirikisha wadau mbalimbali ili tuweze kupata michango mbalimbali ya wadau kama ambavyo tumefanya hivi, ili tuweze kuendelea kuwashika mkono jamii ya wafungwa walioko huku ambao wanaendelea na mafunzo mbalimbali ya urekebishwaji wa tabia. Lakini pia nitoe wito kwa jamii zingine na watu wengine kwamba kurudisha kwa jamii ni kumrudishia Mungu. Kuna kauli moja ambayo inasema kwamba mikono unaotoa ni mitakatifu kuliko mdomo unaosali. Kwa hiyo kurudisha kwa jamii na kumshukuru Mungu kwa sababu ya uhai, lakini pia kumshukuru Mungu kwa sababu sisi sio wafungwa, basi ni muhimu sana na kuja kuwaona pia, sio kuchanga tu, hata kuja kuwatembelea na kuwafariji ili waweze kubadilika na kuweza kuona kwamba hiki ambacho wanaipitia ni sehemu tu ya maisha, lakini yana mwisho. Nashukuru sana, karibuni sana Kana VIP Lounge, lakini karibuni sana pia Kana Complex and Company kwa huduma zetu zote ambazo Tunaendelea kuzitoa. Tunaahidi kutoa huduma nzuri na huduma zenye ubora muda wote.
Umetoka kumsikiliza mkurugenzi wa Kana Complex and Company, na sasa tukamsikilize Elizabeth Wilbrod, mwanafunzi kutoka chuo cha St John. Yeye anazungumza zaidi.
Kwa majina yangu naitwa Elizabeth Willibrod Mkuyuli, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yohane, wengi wanakifahamu kama St. John University of Tanzania. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuwatembelea wafungwa. Programu hii hapa imeandaliwa na mkurugenzi wa Kana VIP Lounge ambaye aliona sio vyema basi aweze kuandaa chochote kwa ajili ya kuwafariji wafungwa hawa, na sisi kama wanafunzi wanakwaya ndani ya chuo hicho cha St. John University of Tanzania tukaona ni vyema kujumuika naye kwa ajili ya kuwafariji hawa wafungwa. Napenda kutoa wito kwenu kwa wanajamii wote, hawa walioko huku ni binadamu kama sisi. Nje ya kwamba ni wafungwa walikosea, lakini pia bado wanastahili kupata haki za kibinadamu. Kwa hiyo niwaombe sana, wewe ambaye una chochote, unaweza ukawa ni peke yako ukajumuika na watu wengine, basi kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia tuweze kufika na kuwafariji. Wana uhitaji wa vitu vingi. Leo kwa kushirikiana na mkurugenzi wa Kana VIP Lounge tumeweza kuleta vitu vichache ambavyo vitafanyika kama msaada kwa wakati huu. Tumefanikiwa kuleta taulo za wanawake, mchele, mafuta, lakini pia na nguo.
Umetoka kumsikiliza Elizabeth Wilbrod. Sasa wewe mtazamaji ulioko majumbani na unatazama Mkuti TV, wito wako uweze kufanya kama walivyofanya hawa kwa ajili ya ndugu zetu hawa walio katika gereza la Isanga na wetu wenye uhitaji mbalimbali. Mimi ni Wilson John wa Mkuti TV.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.